Karibu sana kwenye Sports Update. Ni kuelekea mchezo wa marudiano kati ya Al Ahly na Wekundu wa Msimbazi Simba, na kama unavyotazama hali ya uwanja kutoka hapa nchini Misri, mji huu wa Cairo, na huu ni uwanja wa Suez Canal Stadium ambao ni uwanja wa taifa la Misri, na kama unavyotazama mapema tu mashabiki ni wengi kweli kweli ambao walioweza kuhudhuria katika uwanja huu na wapo tayari kwenda kuwashuhudia Wekundu wa Msimbazi Simba majira ya saa 11. Haina tofauti sana na mazingira ya Tanzania, watu ni mapema kweli kweli wameshaingia katika uwanja na wengine wakiwa wamebeba mapoti, kwa maana kwamba vyakula pale ambapo utakapofika muda wa kula basi wao wataendelea na majukumu hayo ya kula. Ni kiukweli mashabiki wa Al Ahly ni wengi kweli kweli, wameweza kuingia katika uwanja huu wa Suez Canal Stadium, ni uwanja wa taifa wa Misri. Mashabiki wa Simba ni wameingia kidogo wachache wachache, na kwa mbali naona wengi wakiwa wamevaa jezi za timu ya taifa, wengine jezi za timu ya Simba, na wengine wakiwa wameshika bendera ya taifa la Tanzania, na wapo tayari kabisa kwenda kuwapa sapoti klabu yao ya Simba, na ni wengi wao ni Watanzania ambao wanaoweza kuishi huku wanaoishi huku nchini Misri katika mji huu wa Cairo, na wengine kidogo wametoka masafa marefu kidogo pembezoni mwa mji huu wa Cairo, na wapo tayari kabisa kwenda kwa sapoti klabu hii ya Tanzania. Jana ilitoka taarifa kuhusiana na goli la ugenini, kwa maana kwamba katika mashindano haya hiyo sheria ya goli la ugenini halipo. Kwa hiyo huu mchezo tafsiri yake ni kama mchezo upya unaanza. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atakayefunga goli moja, suluhu ikitoka bila bila, basi kutakuwa na swala lingine la kwenda katika hatua ya mikwaju ya penati, kwa maana kwamba goli la ugenini halipo katika mashindano haya ya African Football League. Na kama unavyotazama hao ni mashabiki wa Al Ahly wakiwa wanashangilia shangilia kuelekea muda huo ambao mchezo huu utaendelea kuanza majira ya saa 11 kamili za jioni, na hii ni sawa na masaa ya Tanzania kule. Kama huku ni saa 11 jioni, na kule Tanzania kutakuwa sawa na majira haya ya saa 11 kamili za jioni. Kiukweli mashabiki wa Al Ahly ni wengi na hilo sisi tunalifahamu siku zote. Ukiwa unacheza Uarabuni mashabiki ni wengi, na fujo zimeshaanza mapema tu. Asubuhi hii fujo zimeshaanza, na kama unavyowatazama wengine hapo wakiwa ndo wanaingia ingia sasa. Uwanja sehemu zingine haujajaa, na sehemu zingine. Hiki ni kikundi maalum cha ushangiliaji, na kikundi hiki kiliweza kuchukua tuzo ya kikundi cha ushangiliaji bora hapa nchini Misri, na wao wanajua nini ambacho wanachokifanya kuelekea katika mchezo huo wa marudiano kombe hili la African Football League ambalo leo ndo siku ya mchezo wa marudiano kati ya Al Ahly kutoka hapa nchini Misri, mabingwa hawa wa historia, mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika, na hii ndiyo klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Wanaenda kukutana na klabu nambari 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa utaona utofauti kutoka nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 7, lakini hiyo haimaanishi kwamba Simba anaenda kufungwa goli ama anaenda kupoteza katika mchezo huu. Yeyote yule ambaye aliyezichanga karata zake vizuri kwa upande wa walimu ama makocha ndiye ambaye anaweza kwenda kufanya vizuri kuelekea katika mchezo huu. Hii ni hali ya uwanja Kwa muda huu katika uwanja huu wa Suez Canal Stadium nchini Misri, na kama unavyoutazama uwanja ukiwa upo katika mwonekano mzuri na watu wakiwa tayari kabisa kwenda kuzishuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili kuelekea katika mchezo huo wa marudiano kati ya Al Ahly dhidi ya wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba, ambao hawa ndio wawakilishi pekee wa Tanzania ambao wanaliwakilisha taifa la Tanzania na wanaoipeperusha bendera ya Tanzania kwenye mashindano haya mapya ambayo yaliyoanza Oktoba 20 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambao sio wengine ni wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba. Hao ndio ambao wanaoiwakilisha taifa la Tanzania. Hapa ni Suez Canal Stadium na uwanja umeshaanza kutapika, uwanja umeshaanza kupendeza majira haya asubuhi, na huku wakiwa wanaimba nyimbo za hapa na pale ni kuisifia klabu yao ya Al Ahly. Mashabiki wa Simba na wa Tanzania na wao sio kinyonge, wameweza kujitokeza hapa kwa wingi na wapo tayari kabisa kwenda kuipa support klabu yao ya Simba kuelekea katika mchezo huo wa marudiano kati ya wana Lunyasi Simba pamoja na Al Ahly. Mchezo huu utapigwa majira ya saa 11 kamili za jioni sawa na saa 11 za Kitanzania. Kwa hiyo kama huku mpira utaanza saa 11, basi na kule Tanzania utaanza muda huo huo majira ya saa 11. Nani ambaye atakayezichanga karata zake vizuri na kuweza kupata matokeo siku hii ya leo ni yule ambaye aliyeweza kutengeneza program nzuri katika uwanja wa mazoezi na yule ambaye wachezaji wake kile ambacho alichowaelekeza wakakifanyia kazi. Huyo ndiye ambaye atakayetoka na ushindi siku hii ya leo. Yoyote atakayepita hapa anaenda hatua ya nusu fainali, anangoja nani ambaye atakayepita katika mchezo wa Mamelodi. Kwa hiyo atakayepita hapa huenda ataenda kukutana na Mamelodi ama ataenda kukutana na Wydad Casablanca. Tusubiri na tungoje tuone dakika 90 za mchezo huu kutamatika katika uwanja huu wa Suez Canal nchini Misri katika mji wa Cairo. Mashabiki wa Al Ahly ni kama kawaida yao, fujo zikiwa zimetawala. Fujo ni kama kawaida yao, wao wakiwa wanafanya zile fujo za hapa na pale, lakini cha kushangaza kwenye uwanja huu basi tunaona jinsia mbalimbali ambazo nazo pia zimeweza kufika maeneo haya ya uwanja huu wa Suez Canal Stadium, na wapo tayari kabisa kwenda kuisupport club yao ya Al Ahly dakika 90 za mchezo huo kutamatika kutoka uwanja wa Suez Canal Stadium. Na kama unavyotazama mamama, watoto nao pia watu wazima wakiwa wako tayari kabisa kwenda kuishangilia klabu yao ya Al Ahly. Mashabiki wa Simba na wao sio kinyonge.